Kwanza kiujumla tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu kwa asilimia kubwa. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na wapinzani ambao wazuri, tunawaheshimu wapinzani kwa timu nzuri, lakini mwisho wa siku tunaamini kupitia uwezo wetu sisi kama timu kwa tuna timu nzuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuisupport Simba yao, waweze kuja kusupport wachezaji wao. Tunaamini kesho tutawawakilisha vizuri ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa kesho utakuwa ni moja wa mwanga ya msimu jinsi tunavyoanza, kwa sababu tunajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kuna umuhimu mkubwa sana wa kushinda ili kutupa wenyewe confidence sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kwa ujumla, wapenda mpira kuja kuona burudani. Tutaonyesha mchezo wa kizalendo kwa wapinzani wetu. Kikubwa tutamwomba Mungu kwa upande wetu ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni.
Asante Captain, na nitakaribia.
Kwa tunaamini maandalizi tuliyopata kupitia walimu wetu ni maandalizi sahihi kwa mchezo ambao tunaenda kucheza. Uzuri kwa wachezaji wengi waliokuja kwa msimu huu, wengi ukiangalia ni wamecheza vilabu tofauti na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wamepevuka na wachezaji wanaojielewa. Kikubwa sisi kama wachezaji tunapeana morali tu ya kawaida kwa kuonyeshana huu mchezo, umuhimu wa mchezo kushinda, ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na tuweze kuanza msimu huu vizuri. Hatufikiri sana kwa mchezo uliopita kwa sababu kilichopita kimepita, lakini naamini ni moja ya funzo kwetu. Tulipoteza, hatutegemei kupoteza na hatuna nia ya kupoteza. Kikubwa tunaenda kupambana. Kama nilivyosema, tunahamasishana sisi wachezaji tuweze kufanya vizuri. Ni mchezo muhimu kwetu sisi wachezaji kutupa confidence. Ni mchezo muhimu sana kwa kuweza kuwapa confidence mashabiki wetu pia, na mchezo muhimu sana kwetu kuweza kufungua msimu wetu tukiwa tumeanza vizuri. Bila shaka kwa michezo miwili mitatu iliyopita kwa tuliocheza hapa Dar es Salaam, kwa timu yetu sisi tulikaa hapa Dar es Salaam, lakini naamini hata kama tungetoka au tungebaki, ni mpira ni ule ule, mechi ni ile ile, ukubwa wa hizi timu ni ukubwa ule ule. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, tunaamini kupitia maandalizi yetu tunajiweka tayari na tupo tayari kuweza kupambana ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo.
Sawa, tunaendelea kupokea maswali.
Ni swala la kiufundi zaidi kwa mwalimu, lakini kiujumla tuna timu pana, tuna mabeki wazuri, tuna washambuliaji wazuri na viungo wazuri. Kwa hiyo nilichosema kuwa maandalizi yetu ndio yataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa narudia tena kuwa tunaamini kupitia maandalizi yetu kuwa tumeshajiandaa na mwalimu katika mapungufu yetu kasharekebisha. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kucheza vizuri kwa kuweza kufuata mwongozo wa mwalimu wetu anavyotuambia. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kucheza kwa kujituma ili tuweze kuisaidia timu yetu tuweze kupata ushindi.
Asante John BOCCO, na tuwatakie mchezo mwema.